Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninayo furaha kubwa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu asiyebadilika, maana alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, maana sio kwa ujanja wala sio kwa uwezo wangu au kwa uwezo wako, ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya Jumanne tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2024, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu zinazodumu. Na kama tunaelewa hilo, basi ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, bila kuangalia cheo uko nacho, usiangalie mamlaka uko nayo, usiangalie jinsi ulivyo, lakini ungana nami tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie anastahili. Ndiyo, e Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, unastahili kuinuliwa, unastahili kuhimidiwa katikati ya makerubi na maserafi, maana wewe ni Mungu unaoishi, maana wewe unatosha peke yako, hakuna Mungu mwingine aliwahi kuwepo, wala kuna Mungu mwingine ambao yupo, wala hakuna mwingine Mungu atakapokuwepo, ila ni wewe peke yako, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi tunashukuru, nasema ongezeke nasi tupungue, maana tumeona wema wako, fadhili zako. Kwa kuwa kuna fedha tungeweza kutumia, wala sio ujanja wala sio cheo, tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuifikia saa hii, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Na ndio maana ninakuomba kwa jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu, ili tulete mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako Bwana Yesu, na tunasema tupeleleze. Tazama ndani ya mioyo yetu Bwana, tazama mawazo yetu, fikiria zetu. Inawezekana tumetenda dhambi, inawezekana tumeukosea, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu sisi, na ndio maana tunakisogelea kijito cha utakaso, maana tunasogelea bomba lako inayotiririka masaa 24 Bwana Yesu, na tunaomba tuoshe, tufue, maana tufanye utakavyo. Mioyo yetu iko wazi mbele zako Bwana, maana tuweze kujificha mbele zako Bwana Yesu. Na ndio maana msikilizaji wangu anasema mfinyange, nami nasema nifinyange, maana tufanye utakavyo, tuweze kustahili mbele zako, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu mbele zako Bwana Yesu, ili maombi yetu yaweze kupata kibali mbele zako, ili tuweze kustahili kusimama mbele zako. Na ndio maana tunasema tuoshe, tufinyange, tutakase kwa damu yako ya thamani, maana ni damu yako peke yako ambaye ni sadaka iondoayo maovu. Ni damu yako Bwana Yesu ambaye imemwanguka msalabani, ambaye imetoka rohoni mwako, ende kutuosha. Mwoshe mmoja baada ya mwingine, hatutoke mahali hapa bila kuoshwa, hatutoke mahali hapa bila kutakasika. Asante kwa damu yako Bwana Yesu, maana unapotuosha, unapotuweka huru, tunakuwa huru kabisa. Na ndio maana tunasema asante kwa damu yako ya thamani. Na naupobosika rabasuku boshikuru bosika, basi unapotuweka huru tunahitaji Roho wako, ili Roho wako ende kuwa ndani yetu na kutuongoza. Roho Mtakatifu akaweza kuratibu maombi yetu ya siku ya leo. Roho Mtakatifu mwalimu aweze kutufundisha na kutuelewesha. Roho Mtakatifu mponyaje aweze kutuponya roho na mwili. Roho Mtakatifu mwangaza aweze kutuangazia. Roho Mtakatifu wa faraja aweze kufariji kila mmoja anahitajika kufarijika. Asante Roho Mtakatifu, Roho wa karama, utumwagie karama na vipaji katika muda na saa hii kwa wale ambao wanavihitaji. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwaminifu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako sio kwa ajili ya mazoea na wala sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili uonekane wewe katika neno lako, ili wewe uongezeke, na ni kwa ajili tena ya kutimiza hudumu uliyoweka ndani yangu. Ili basi naomba nijaze maarifa yako, unijaze hekima yako, nitumie kama chombo, ili wewe uongezeke nami nipungue. Ni heri uongezeke nami nipungue. Asante Bwana Yesu kwako uko mahali hapa. Basi nami nanyamazisha ibilisi na mamlaka yoyote ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, maana kuanzia saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu zote ambazo angeweza kutumia kuweza kuizuru ibada ya maombi ili kumzuru msikilizaji wangu, bosika tobo yamenyang'anywa, amenyang'anywa, amenyang'anywa pitia jina lililo juu ya majina yote, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina yenye uwezo, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti asiyobadilika, mfalme wa wafalme. Asante Bwana Yesu. Sante King of Kings is Jesus Christ. Thank you Jesus Christ. Thank you for your presence. Thank you Jesus, because you change never. You are, you are. Thank you Jesus. Sante Bwana Yesu. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kama nilivyokwisha sema na nitaendelea kusema hadi kufika muda wa kuondoka. Ninawashukuru sana kwa wale wote wanaoendelea kuniombea, kuombea huduma hii. Nataka nikwambie kwamba huduma hii, maana Ibilisi afurahie na huduma hii, maana akiona watu wakiendelea kufunguliwa, watu wakiendelea kujibiwa katika mahitaji yao, maana Ibilisi aweze kafurahi watu wanapendea kubadilika, kusikia ujumbe na kuamuru kubadilika, basi kuamuru kumfuata Kristo ambaye ndiyo mtangulizi wetu, ndiyo njia ya ukweli, ndiyo uhai wa milele. Na ndiyo maana ninasema asante na tena kuniombea zaidi na zaidi. Niombee na washukuru wale wanaoniombea, wanaonifahamu na wale wasionifahamu, lakini wanatenga muda wa kuomba na kufunga kwa ajili ya kuombea huduma hii, ya kuniombea Mungu aendelee kunijaza nguvu na kunipa afya ili niendeleshe huduma hii. Naomba tena muende kuniombea kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kuihubiri Injili nchini Afrika, ili Mungu aweze kuniwezesha na kuendelea kuniibia siri kwa ajili ya kazi yake. Mtoto wa Mungu, tena na kuomba usiache kuwaombea wafadhili. Watakaponifadhili wanaendelea kunifadhili ili tuende kuipeleka injili maeneo mengine, maana ni muhimu zaidi, na ili Roho Mtakatifu aendelee kuongoza na kuwezesha ili waweze kupata kile wanachonifadhili, na Mungu aendelee kukikumbuka tena. Na kila mara ninasema kwa yule yote anayehitaji kuniunga mkono kwa ajili ya injili, maana uunge mkono mimi, unaunga yule ambaye amenituma. Na ndio maana ninasema kila mara, tenga muda wa kumsikiliza Mwenyezi Mungu, mshirikishe Roho wa Mungu, maana Roho wa Mungu ni mwaminifu. Utakapoomba utapata jibu. Usije ukaniunga mkono kabla hujaomba. Ninasema usiniunge mkono kabla hujaomba. Omba usikie Roho wa Bwana anakuambia nini, Roho wa Mungu anakuelekeza nini, na uweze kufanya kile ambacho Roho wa Bwana atakachokuelekeza. Maana bila kuomba ni baadaye utanungunika, bora ningenunua nguo nzuri, bora ningefanya hivi na hivi. Na sadaka yako au msaada ambao utakuwa umeunga injili mkono itakuwa bure mbele za Mwenyezi Mungu, ili sije ikakuwa bure. Na ndio maana unastahili kuweza kuanza kuomba.
Kama nilivyosema, kwa wale wanahitaji kuniunga mkono wanaweza kuwasiliana nami moja kwa moja, naweza kuwaunganisha na wale wakiwa kama Amerika, wakikuwa Australia, wakikuwa Canada na nchi zingine, naweza kuendelea kuelezea, au wale walishasikia namba ambazo wanaweza kupitia, watumishi gani wanaweza kupitia. Lakini unaweza tena utuma message kwangu, naweza kukuelekeza na kukupa utaratibu kupitia namba hizi zifuatazo: kujumulisha 31 halafu 6 halafu 4 halafu 4 halafu 6 halafu 5 halafu 4 halafu 2 halafu 5 halafu 6. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp na message tena inafika. Mtoto wa Mungu, leo tunaenda kusikia neno la Mungu ambaye inautia kabisa tena kutupa moyo, naendelea kutufariji, naendelea kutupa nguvu ya kuendelea kuomba, maana kuna siri katika kuomba. Tunapoomba kuna kuomba na kusikilizwa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni basi katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 34, napenda nisome mstari wa 4 hadi wa 7. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu na kuniondoa katika hofu zangu zote. Mugeukieni Mungu mupate kufurahi, nanyi hamtaaibishwa kamwe. Maskini alimulilia Mwenyezi Mungu, naye akamsikia na kumwokoa katika tabu zake zote. Malaika wa Mwenyezi Mungu huwalinda wote wamchao na kuwaokoa katika hatari. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Maana neno la leo inatuvutia kuomba tena. Tunasikia kwamba nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu. Kuna kuomba, kuna kuomba. Kaka na dada, kuna kuomba. Ukiamini kama Yesu Kristo, yule ambaye amepigiliwa msalabani, yule ambaye amechomwa mkuki rubavuni, kama bado hajabadilika, kama maandiko matakatifu nasema Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Yesu Kristo ni yule yule, ni ule ule alivyokuwa jana, leo na hata milele, habadiliki, na leo habadiliki. Unaamini kama ameteseka kwa ajili yako? Maana naamini kama ameteseka kwa ajili yangu, na ndio maana anatuomba tuombe. Hata ukiomba Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 tena, na ukienda katika Injili ya Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza nasema, akiwafanulia mfano kwamba inawapasa kuomba bila ukata tamaa. Leo nataka nizungumze na yule ambaye alikuwa amechoka kuomba, yule ambaye anaona kwamba mbona nimeomba kila siku, nimefanya kila kitu, lakini hali inaendelea kuwa mbaya, mambo yanaendelea kubadilika, anaendelea kuwa mabaya zaidi. Niache kuomba, ni bora niache, au ni bora nikimbilie mganga wa kienyeji anaweza kunisaidia, ni bora nianze kukimbilia mizizi, kutegemea binadamu, kwa kuwa Mungu anisikie. Inawezekana unakumevaa msalaba au rosa unavua, unaona kwamba bado hakuna kitu tena, Mungu aweze kunisikia. Lakini neno la Mungu linasema kwamba nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu. Kuna kuomba na kuna kujibiwa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kuomba na kuna kujibiwa. Nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu na kuniondoa katika hofu zangu zote. Hofu inaua. Hofu ni mlango wa Ibilisi. Hofu ni mlango wa shetani. Maana Ibilisi anapokutia hofu na woga, akikupa hofu na woga na ukikubali, unaangamia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wachawi au washirikina Na wenyewe hakuna kitu kingine cha kujivunia, ni kukutia hofu, ni kukutia woga, kukutisha, ukuambia kwamba we utaniona, utanifahamu, utanijua, unajua mimi ni nani, unafahamu baba yangu, unafahamu nini? Kukutia hofu. Na unapokubali hofu atakuangamiza. Lakini ukiwa hauna hofu, maana ambaye anaweza kukuondolea hofu ni mmoja tu, ni Yesu wa Nazareti, ambaye anakujalia roho, ambaye roho anayetupa siye roho wa kututia hofu tena, siyo roho wa kututia oga tena, lakini ni roho wa kututia nguvu, ni roho wa ushindi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni roho mwenye nguvu anaoishi ndani yetu, aliyetuondolea hofu na woga, aliyotuondolea mara tukijua kwa kuwa Yesu anaishi. Na ukishinda hofu na woga, lazima yule mchawi atashindwa, na wewe utafanyaje? Utashinda. Niwape mfano kidogo. Kumbuka wana wa Israeli walivyokuwa wataka waingie mji wa Yeriko. Maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Yoshua sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili tu, na ukitaka kuendelea tena unaona, maana mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kwa ajili ya kuzuia Waisraeli wasiingie kuangamiza. Maana ulikuwa umezuia ndani ndani na nje, maana kuna kuingia wala kuna kutoka. Unafikiri kwamba walizuia kwa sababu waliogopa wana wa Israeli? Hapana, lakini walizuia, walisikia habari ya wana wa Israeli, walisikia kwamba kuna ambaye anawapigania, walisikia kwamba Mungu iko pamoja na wana wa Israeli. Waliona kwamba haijaisha, sisi tuko shujaa, tuna nguvu. Wakielezea mji wa Yeriko, ulikuwa mji wenye nguvu, alikuwa maskari wenye nguvu, mfalme alikuwa mwenye nguvu, lakini walikumbwa na hofu, walikumbwa na woga, kwa sababu walijua yale ambaye Mungu aliwafanyizia mataifa mengine, aliwapigania wana wa Israeli, na sisi watakapofika mahali hapa tutaangamia. Lakini Mungu, ukisoma hapo hapo, Mungu Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia mji wa Yeriko, nimeutia mikononi mwako. Maana sio mji tu, na mfalme na askari na mashujaa na wakuu. Maana asingetia mashujaa mfalme akiwapa mji tu wangeangamia, lakini amesema, tazama, nimeutia mji huu, mji mikononi mwako, maana na mfalme na askari na washujaa wakuu, wale wanaosema kwamba ni mashujaa wote tayari Mungu alikuwa ameshawaweka mikononi mwa Yoshua, mikononi mwa wana wa Israeli. Na ndio maana ninasema ndugu zangu, Mungu atakupigania. Maana hiyo shida lako, hiyo vita sio vita yako. Mwambie Mwenyezi Mungu, ni kweli inawezekana vikundi vimesimama kwa ajili yako, wanakuona, unaona wivu, wanakuonea wivu, jaruzi, bora uangamie, bora ufe, bora usikuwe na maendeleo. Lakini nataka nikwambie, ukiendelea kusimama imara katika Kristo, katika Yesu wa Nazareti, wataaibika, watafezeheka, wataona ukiendelea kubarikiwa, wataona ukiendelea kusonga mbele, wataona ukiendelea kuinuliwa cheo, kwa sababu ulimwamini Yesu wa Nazareti. Maana Yesu sio binadamu, Yesu sio binadamu. Umemwamini mfalme wa wafalme, King of Kings, Jesus Christ. Umemwamini, na ndio maana tena kuaibika. Maana neno la Mungu linasema mugeukieni Mungu mupate furaha, mupate kufurahi. Wewe ambaye ungali na changamoto, wewe ungali unatumikia mabwana mawili, ungali na mashaka, mugeukie Mwenyezi Mungu. Amuru kwa siku ya leo, amuru uweze kumgeukia Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Maisha yake atabadilika kwa histori, atabadilika. Inawezekana umetumia kila aina, inawezekana umeenda pale na pale, Umeenda kushoto, umeenda kulia, umeenda kwa watumishi wa Mungu mbalimbali, umezunguka dunia nzima, umeenda kwa waganga wa kienyeji wa kila aina, lakini hakuna mafanikio, hakuna msaada. Leo nakwambia habari ya Yesu, nakwambia kuna kuomba, nakwambia kwamba neno la Mungu nasema maskini alimulilia Mwenyezi Mungu akamusikia na kumwokoa katika tabu zake zote. Leo ukimulilia Mwenyezi Mungu, ukiacha kutegemea mabwana mawili, ukiacha kuweka mguu wa kushoto na kulia, ukiwa imara na kusimama imara, ukikubali kutubu, ukikubali kuona kwamba umetenda maovu, Yesu atakusaidia, atakupigania. Ni shida gani? Ni kesi gani unayoiona ni kubwa mbele zako? Unaona nini? Unaona kushindwa au unaona kushinda? Yesu Kristo tumesikia ni ule ule. Unaona kitu gani? Kwa nini unayumbayumba? Kwa nini unayumbayumba kaka na dada? Kwa nini unakuwa na mashaka? Kumfungulie Mwenyezi Mungu. Wiki iliyopita nilisema mfungulie hayo aliyo ndani ya moyo wako kwa kuomba na shukurani. Katika sala, katika sala, kubali kutubu, kubali kusamehe, kubali, na ndipo furaha itaingia ndani ya moyo wako. Maana tunasikia tena mwisho, malaika wa Mwenyezi Mungu huwalinda wote wamchao na kuwaokoa katika hatari. Haijaisha kuna mbao, ukipanda gari yako ukielekea nyumbani au unaelekea kazini, inawezekana washirikina, inawezekana maadui wako wanaoangalia jinsi ya kukutega, wanaangalia jinsi ya kuangamiza angamia njiani, lakini malaika wa Bwana alipewa ukulinda na kuhakikisha kwamba na kuokoa katika hatari, katika kaburi ambayo kumechimbiwa. Watapigana na wewe lakini hawatashinda, watashindwa. Watakushambulia kwa njia moja, lakini watasambaratika kwa njia saba, kwa sababu Mungu wako ni Mungu. Maana si yule ambaye alikuwa manabii 450 walimtegemea, wakaita kuanzia alfajiri hadi jioni, lakini hakuweza kuitika, wakaamuru kujikatakata. Lakini Mungu naomuomba ni Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya. Eliya aliposimama alisema na ijulikane, Mungu kama wewe ninaokutumikia, kama ni Mungu wa ukweli, na moto ukashuka. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unakuwa na shida? Mwambie Yesu akuwe dereva wako. Mwambie Yesu aongoze dereva yako, awe dereva yako, dereva wako, akuongoze, akusimamie, asimamie ofisi yako, asimamie kompanyi yako, asimamie kazi yako, asimamie familia yako, asimamie duka lako, asimamie kile unachokifanya, asimamie mifugo yako, asimamie mashamba yako. Maana watapa kutafuta wataebeshwa, kwa sababu Mungu ambaye anasimamia ni Mungu wenye nguvu, Mungu wenye mamlaka, aliyo na mamlaka mbinguni na duniani. Basi haya machache akaenda ndani ya mioyo yetu. Wenye masikio wasikie, mwenye kusikia asikie, mwenye kutazama tazame, maana ujumbe huu unaweza kuleta uzima. Ujumbe huu unaweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu ya kila siku, ambaye inaweza kubadilisha ndoa yako kama umemkabidhi Yesu na kusimama imara na kuambia kwamba utaenda kuna mabadiliko. Kwa yule ambaye anaamuru, alikuwa anategemea mabwana mawili, alikuwa anategemea dunia, basi amuru leo kutubu na kuanza upya. Basi rudia maneno haya ninayokuongoza kwa siku ya leo. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba lifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima, maana katika kitabu cha uhai. Sema jina lako. Mimi kuanzia leo Jumanne Tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2024 nimekubali muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa duniani. Karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana kwa wewe ambaye umeamuru mwenyewe, umeamuru kubadilika. Umeona kwamba kwa Yesu kuna uzima, umeona kwamba kwa Yesu kuna ulinzi, umeona kwa Yesu kuna kujibiwa, unaona kwamba kwa Yesu kuna kujificha. Ongera sana. Na muda na sasa tunaenda kuomba, tunaombea walio wagonjwa, maana ni kazi ambayo Yesu alianzisha. Alipokwenda, alipopita, aliponya. Alipokuwa na hubiri, aliponya. Alipokwenda na ihubiri habari njema, alienda na kuponya. Na muda na saa hii basi, na wewe weka mkono juu yako, muwekee mgonjwa huyo ambaye unamuunguza, ikiwa uko hospitalini, ukiwa uko nyumbani, maana ambia, mwambie Yesu, mwambie usinyamanze kimya. Weka mkono wako maana ambapo naumia, ikiwa ni tumbo shika tumbo lako, ikiwa ni kichwa shika kichwa chako, ikiwa ni meno weka mikono kwenye mdomo wako, ikiwa ni miguu weka kwenye mbavu zako, mahali popote unapoumia muweke mikono yule ambaye unamuunguza kwa imani, ukiamini kama Yesu akipita atakuwa salama. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nino sababu ya kusema asante kwa ajili ya neno lako, maana ni neno ya faraja. Umesikia kwamba maskini alikuomba na ukamjibu na ukamutoa katika, ukamwondolea hofu zake zote, na ukamjibu ukamutoa katika tabu zake zote. Na muda na saa, tazama mtoto wako basi iko mbele zako, ambaye ana magonjwa ya roho, ambaye ana magonjwa ya mwili, anahitaji kuguswa na wewe, anahitaji leo umuguse Bwana Yesu, maana amekubali, ameamuru kuona kwamba kwao kuna uzima, ameamuru kuona kwamba kuna kuishi. Ameobosharabasakroboshikotoroboshikandrobo bokondarabasaka. Yesu, endelea kutembea. Yesu wa Nazareti, tembea hapa hospitalini, tembea mahali ambapo watoto wako wanalala, tembea mahali ambapo watoto wako wako hoi, tembea mahali ambapo watoto wako wako katika koma, mahali ambapo hawawezi kusema tena, mahali ambapo hawawezi kula tena. Yesu wa Nazareti, wewe ambaye ulio na uzima, basi naomba kwa ajili ya roho zao, naomba Bwana Yesu kwa ajili ya roho zao, waponye roho, waponye na mwili. Gusa Bwana Yesu ambaye amekutegemea, ambaye ameukabidhi maisha. Haijaisha muda na saa hii, maana aweze kusema. Haijaisha muda na saa hii, maana aweze kusimama. Wengi wameumwa na magonjwa ya paralizi, wengi magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mahini, magonjwa ya figo, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya kansa. Yesu, kwako kuna ngumu. Ni jambo gani isipoboshika robosaka bosharabasiko roboshikandrobobobo ribokondorobosika? You are Alpha, you are Omega. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho, ulio na uzima. Yesu na uzima. Basi kubali nitangaze nuru, nitangaze nuru, maana ambapo palikuwa giza katikati ya watoto wako, maana ambapo palikuwa nalia, maana ambapo palikuwa nasema inatosha, kwako kuna uzima. Yesu, enda kuwagusa, waponye mioyo, waponye mioyo yao. Yesu, enda kuwagusa, enda kuwaponya, enda kuwaweka salama, enda ugusa vichwa vyao, enda ugusa tumbo zao, enda ugusa mbavu zao, enda ugusa magoti yao, maana waweze kusimama tena, hawaweze kupiga magoti tena kwa ajili ya maumivu makali. Yesu, watawale Bwana. Kuna wengine wana vidonda katika kizazi, Yesu, enda kuwagusa. Kuna ambao saka bosharabasaka turobo bokondoroboshika ribakandorabasaka rikatoroboshikandorobo bokondorobosika baba ra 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 siko toto rika tatatata sikondorobo boshandorobobo.
Yesu anaponya, Yesu anaponya, ana uzima. Wewe jiweke salama, enda kumwambia niguse unapowaponya wengine, maana tumeona jiponya. Sijui kama unaelewa wewe muda na saa hii, unapojiweka salama, unapomulilia kama yule maskini, unapomwambia Bwana Yesu, unapowagusa wengine, usinipite. Sante Bwana Yesu, naomba enda kuwagusa walio wajawazito na wale wote wanaokaribia ujifungua. Bwana Yesu, rekebesha viumbe vilimo ndani yao, wawezeshe kujifungua salama Bwana, waondolee hofu na woga, maana hofu inaleta kushindwa, lakini wape matumaini, maana wakutumaini muda na saa hii. Bwana Yesu, naweka mikononi mwako, waweze kujifungua salama, waweze kufunguliwa salama Bwana, wawezeshe Bwana na waokoe katika jina lako Bwana Yesu, maana shetani aibike, haijalishi amesema maneno namna gani, lakini Yesu na uzima, na natangaza uzima unaopatikana kwa jina lako. Sante Bwana Yesu. Sante kwa wajawazito, asante kwa viumbe vilio ndani yao kwenda kuvirekebisha na kuenda kuviweka salama. Asante kwa wale ambao watajifungua salama. Sante Bwana Yesu. Basi na ukabisa waliotasa, wanaoitwa tasa, maana waliokata tamaa, wamemaliza miaka 5, wengine miaka 10, wengine miaka 15. Impossible is possible with Jesus Christ. Jesus, you are, you change never. You are Alpha, you are beginning and the end. You are Alpha and Omega. Sante Bwana Yesu. Naamini kwa tumbo hiyo, kwa wale ambao wengine umewafungua, na huyu simupite ambaye anakulilia, ambaye amekutegemea. Yesu, hakuna muda, maana kwao kuna kuchelewa wala kuna kuwahi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naamuru tumbo hiyo, maana tumbo ya tasa ambaye amemtegemea Bwana, boshiko bosharaba boshiko bosharaba, ikafunguliwe kwa jina la Yesu. Sante Yesu kwa wale ambao umewafungua. Sante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda kuwafungua tumbo zao na kuwaweka na kuwafuta machozi. Bariki basi watumishi wako na uwalinde unaposafiri kuipeleka Injili. Wepushe na ajali na kila mipango ya ule mwovu shetani kwa jina la Yesu, maana nafunika mmoja baada ya mwingine. Watembee pamoja na malaika wako. Basi tunajifunika sisi wote kwa damu yako ya thamani. Tunafunika Bwana Yesu watumishi. Basi tunakabisa viongozi wote wa mataifa, wape hekima, maana wawe na hofu, waweze kutumia hekima itokayo kwako, maana sio hekima ya ulimwenguni, na ndipo tutaweza kuishi kwa amani. Sante mfalme mwema, tukufu na heshima ni vyako. Wape amani wanahitaji amani katika ndoa zao, walio katika changamoto, maana vunja na ukaribu roho ya shetani ya kuvunja ndoa, ya kuangusha ndoa ambayo umeunganisha, lakini warudishe furaha, warudishe amani kwa jina lako Bwana Yesu. Sante mfalme, tunaomba kwa machache na wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninakutakia kila heri, lakini mimi na wewe tuendelee kuomba na tuende utafakari juu ya mwisho wetu, maana tukienda utafakari juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi kamwe, tutatenda mema. Endelea kutafakari juu ya mwisho wako, niendelee kutafakari juu ya mwisho wangu, maana nitaweza kutenda mema wakati Mungu akinikabidhi muda huu, maana muda wetu unaenda haraka haraka. Mbarikiwe sana, tuendelee kuombeana na tumwamini Yesu wa Nazareti atatufikisha salama. Usiogope kwa yale yote unayoyapitia, lakini Yesu ni yule yule. Ukiendelea kuwa imara, utaona siku ya kutawaliwa. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, mtoto wa Mungu. Uwe na wakati mwema, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.
Lift up the name of Jesus. This DJ.